Kwa jina naitwa Imani Kajula, nikiwa ndiye mwandaaji wa kongamano hili kupitia kampuni ya Gofin Ventures. Awali ya yote tunapenda kuwashukuru sana TFS ambao wao kwa Tanzania ndio wanaoshikilia dhamana ya kusimamia misitu ya taifa hili. Mkoa wa Iringa uliamua kuichagua Mafinga kuwa sehemu ya kufanyia kongamano kubwa la sekta ya misitu katika uwekezaji, kwa kuwa Mafinga ndio sehemu kitovu cha kilimo cha miti katika mkoa wa Iringa na hata Tanzania. Tukiwa tunaamini na kujua kwamba zaidi ya 40% ya miti ya kupandwa iko mkoa wa Iringa. Lakini pia eneo hili la Mafinga penyewe, kampuni ya TFS kwenye shamba lake la SaoHill, tulienda sisi kama waandaaji, tukaenda na wakimbiaji, tumeona eneo ambalo ni zuri sana kwa ajili ya kutumika katika utalii wa kutembelea misitu, lakini sio tu kutembea, lakini pia kwa wale ambao wanapenda kukimbia. Kwa hii inafurahisha kuona kwamba TFS sasa wameanza kuandaa mazingira mazuri kwa ajili ya watu wanaotaka kwenda kutembelea shamba la TFS kwa ajili ya utalii kuweza kufanya hivyo. Kwenye msitu wa SaoHill wa TFS kuna mazingira mazuri sana ya kutembea au kukimbia, na oksijeni yake ni nzuri sana, hakuna magari na ni msitu wenye vivutio vingi sana. Kuna maeneo ambayo ukifika unaweza ukaona Mafinga unakotoka ukiwa ndani ya msitu. Kwa hiyo itakupa scenery nzuri sana kwa ajili ya kupiga picha na kuweza kushare na watu wengine. Kwa hiyo nawashukuru, na ndio kuwashukuru TFS kwa kuwa wamekuwa wakitoa chagizo kubwa sana katika kutangaza utalii wa misitu, lakini pia katika kuendeleza sekta ya misitu Tanzania.
Kuna watu sasa hivi wanakwenda kudhoofisha nguvu za TFS. Kwa maana gani? Wanachoma moto ovyo. Wewe ukiwa kama mdau na umeshaona fursa ambazo zinapatikana kwenye msitu wa SaoHill, una wito gani kwa watu kama hao ambao wanafanya uharibifu?
Kwanza ni kutokuwa na uelewa mpana wa faida za misitu. Kongamano hili pia limeweza kubainisha upana wa fursa zilizopo katika sekta ya misitu, na hususan eneo jipya tunaloita kuuza hewa ya ukaa. Kwa hiyo msitu sio tu kwamba utakupa miti ya kuweza kuuza na kupata mbao, lakini sasa kumbe basi tunaweza kutengeneza hela kwa njia ya kuuza hewa ya ukaa. Na uelewa huu naamini ukienda kwa watu wengi wataendelea kuhakikisha kwamba misitu inalindwa na kutunzwa ili iweze kuwafaidisha wao na vizazi vijavyo.
Shukrani kwa time yako.
Nashukuru sana.